Mbaya, maisha mbaya. Ile sera kwa ile sekta ya elimu inawaumiza ni sera mbaya imeletwa na Ruto. Ile sera inafanya ushuru umepanda, mmefinyika, ni sera mbaya imeletwa na Ruto. Ile sera ya SHA na SHI imefanya mnaumia, ni sera mbaya imeletwa na hii serikali. Sasa walikuwa wameshika mama mmoja anaitwa Grace, ameenda Afya House akaambia waziri, hii mambo yenu ya SHA haifanyi kazi. Huyo mama ameshikwa, amepelekwa mahakamani. Wiki hii wabunge wengi ni wa Kenya Kwanza, wamesema kule Naivasha, ukweli tulipitisha sheria tukaleta sera mbaya, SHA haifanyi kazi. Hata nimeona naibu wa rais Kindiki anasema, oh, tumeona kuna shida kidogo, tutarekebisha. Nimeona yule waziri wa elimu anasema kumbe kuna shida na higher education model funding mpya, tutarekebisha kufika mwezi wa 9. Hii inamaanisha tuna uongozi ambao umefail na unatuletea sera mbovu. The only way to end this ni kuhakikisha ya kwamba yule ambaye alipewa mamlaka kuongoza nchi hii na ni dereva amepeleka gari kwa mtaro, alishukisha yule makanga wake anaitwa Gachagua. Lakini tangu huyo Gachagua huyo makanga ashukishe, maisha yenu imebadilika kweli? Kuna pesa imeingia mfukoni mwenu sababu Gachagua alitolewa? Tunasema sio tu makanga, dereva ndio amepeleka gari la Kenya kwenye mtaro. Gari hili kurudishwa barabarani, Kenya iende mbele, Ruto must. Hiyo tu ndio mambo tunataka tuambie siku ya leo. Inawezekana Ruto aende ama haiwezekani? Kuna wale wanasema haiwezekani ati Kenya rais akuwe one term. Hapa Afrika kuna marais wamekuwa one term. Hapa Nigeria kuna rais anaitwa Goodluck Jonathan, alishindwa na upinzani akawa one term president. Liberia tumekuwa na rais aitwa George Weah, alishindwa na upinzani akawa one term president. Hata juzi Ghana, Botswana, marais wamekuwa one term. Tukishikana sawa sawa, Ruto anaenda kuwa one term president. Ndio sababu mkituona hapa na Mheshimiwa Kalonzo, sisi tulikuwa kwenye Azimio, wenzetu wakatoka Azimio. Wakati Gen Z wanatoa Zakayo wanamshukisha, wao wakaenda kuokoa Zakayo. Azimio wanasema mpanda farasi wawili hupasuka nini? Msamba. Azimio ikapasuka mwaka jana. Ile timu tulibaki kwa Azimio upande wa Wakenya tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Leo tuko hapa kuambia watu wa Kajiado na watu wa Kenya kuna matumaini, muungano mpya unakuja, serikali mpya inakuja ambayo itabadilisha sera mbovu ya SHA, turudi NHIF ifanye kazi sawa sawa kwa wananchi wetu, itoe mambo ya hii new education ya university funding, turudishe ile ya zamani, tulete usawa kwa watoto wetu. So haya ndio baadhi ya mambo tunasema inawezekana, na sio sisi tu tulio kwenye Azimio. Tukiunda muungano mpya tunaenda kuembrace wale ambao hawakuwa kwa Azimio. Nataka mkubali ya kwamba tukaribishe viongozi wengine, tutembee pamoja. Nasema hivi sababu kuna viongozi kama kina Matiang'i hawako hapa, wako tayari kujiunga nasi. Hata yule Riggy G alipigwa teke jana, mnakubali aje afanye kazi na sisi? Tuungane tung'oe Zakayo. Basi hiyo ndio sisi tumeamua mwaka huu.